Ninaitwa Alfred Pigangoma, ni katibu wa kamati ya watumiaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA kwa maana ya huduma za nishati pamoja na maji. Siku ya leo tutazungumzia changamoto zinazotokana na huduma ya nishati ambayo ni ya mafuta, changamoto ya ukosefu au upungufu ambao umepelekea hali ya sintofahamu kwenye jamii ambayo mpaka dakika hii watu wengi wanashindwa kuelewa sababu gani ambazo zimepelekea. Tukianzia sababu ambazo zimepelekea, tunaona wazi kabisa kwamba mafuta yanayoingizwa Tanzania hayanunuliwi kwa fedha za Kitanzania, yananunuliwa kwa fedha za kigeni ambazo ni dola. Kwa hiyo kwa Tanzania kwa sasa kumekuwa na mambo kadhaa ambayo yanachangia kupelekea mafuta kupanda. Mojawapo ni hilo la kukosekana, tatizo la upatikanaji wa dola za Kimarekani, lakini pia mabadiliko ya sera za kikodi za Tanzania. Ingine ni kushuka kwa thamani ya shilingi za shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani, ikiwa ni kwamba wakati mwingine inapelekea ongezeko la gharama za mafuta kwenye soko la dunia. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa EWURA mdhibiti ambaye ndiye ambaye anasimamia swala zima la bei elekezi ili mwisho wa siku isije ikamuumiza mtumiaji. EWURA mdhibiti kwa kufuata kanuni ambazo zinatengenezwa na waziri mwenye dhamana, hapa tunazungumzia waziri mwenye dhamana ya nishati, ndiye hasa anayehusika katika swala zima la upangaji na ukokotoaji wa bei. Na kwa sasa Tanzania tuna magati ambayo yanayoshusha mafuta kutoka kwenye nchi ambazo Tanzania inaagiza, nayo ni bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, lakini pia bandari ya Mtwara. Tukiangalia katika hii kuna utofauti wa bei ambazo zipo kwenye gharama. Kwa mfano, tukiangalia bei ya lita moja katika kituo cha mafuta Dar es Salaam, bei ya mafuta ya petroli kwa sasa kwa bei kwa kituo cha Dar es Salaam ni shilingi 3199, ili hali mafuta ya dizeli yanakuwa gharama yake ni shilingi 2000, gharama yake inakuwa ni shilingi 2935. Haya yote yanatokana kwa sababu ya mambo yafuatayo. Kuna kanuni ya upangaji wa bei ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2020 na kutangazwa na gazeti la serikali ambayo ndio inaongoza katika swala zima la kupanga bei. Ukiangalia kwa mwezi huu Agosti ambao ndio imekuwa changamoto ya bei, ambayo bei elekezi ilitolewa Jumatano ya tarehe 2 Agosti, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji ambayo ilitangaza bei ya kikomo ya mafuta kwa hapa Tanzania. Tukienda moja kwa moja kwa mkoa wetu wa Tabora, utaona bei zinatofautiana kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Na ukiangalia kwa mfano Tabora Manispaa bei yake ni shilingi 3307 kwa bei ya mafuta ya haya ni mafuta ya petroli, lakini ukija kwa mafuta ya dizeli inakuwa ni shilingi 2000, Mafuta ya dizeli inakuwa ni shilingi 3047 na 43, wakati mafuta ya taa ni shilingi 2776. Hapa ni Tabora Manispaa. Kwa hiyo ukija kuangalia watu wanaweza wakajiuliza kwa nini bei ya Tabora Manispaa ifanane na bei ya Igunga. Naona kwa nini bei ya Tabora Manispaa ifanane na bei ya Igunga? Ni kwamba kwa sasa Tabora tuna ruti ya kupitia Itigi kuja Tabora Manispaa, na Igunga ruti inapitia Singida kwenda Igunga. Kwa hiyo utaona almost umbali unakuwa unafanana kutoka Dar es Salaam kwenda Igunga na Dar es Salaam kuja Tabora. Ndiyo. Na kuna baadhi ya watu wanakuwa wanajiuliza kwa nini inakuwa hivyo, kwa nini inakuwa hivi? Swala zima la upangaji wa bei huo ambayo inatolewa kila ifikapo Jumatano ya mwanzo wa mwezi, ambayo inachapishwa kwenye gazeti la serikali, lakini pia kwenye mifumo ya EWURA ambayo inatoa bei za rejareja za dizeli, mafuta ya taa na pamoja na petroli. Mamlaka inatekeleza jukumu lake kwa mujibu wa kanuni za ukokotoaji wa bei za mafuta za mwaka 2009 na marekebisho yake ya mwaka 2020 kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo tunaangalia, watu wengi wanaweza wakasema hii hali itaendelea mpaka lini? Hii hali itaendelea mpaka lini? Hali hii haitoendelea kwa sababu kwa sasa serikali inajaribu kuona namna gani kuweza kuhakikisha kufanya jitihada katika kuhakikisha wanapata fedha za akiba kwa ajili ya upatikanaji wa hizi dola ambazo zinatumika kununulia mafuta. Na tayari kamati ya bunge ambayo inahusika na swala zima la kamati ya fedha imeshaanza mchakato wa kuweza kuona namna gani tunakwenda kwenye soko la fedha za kigeni ambalo litahakikisha upatikanaji wa dola zinakuwa za kutosha Tanzania. Ukosefu wa dola, lakini pia ushukaji wa thamani wa shilingi za Tanzania kuna athiri moja kwa moja uingizaji wa mafuta. Ikumbuke kwamba mafuta hayanunuliwi kwa fedha za Kitanzania. Hayanunuliwi kwa fedha za Kitanzania, inanunuliwa kwa fedha za dola. Na ukumbuke kwamba swala zima la kushuka kwa thamani ya shilingi kunapelekea pia kushindwa kununua dola ambazo zitapelekea mwisho wa siku kununua mafuta ya kutosha, na hii inakuwa ni changamoto, na ndio maana hali hii ya ukosefu wa mafuta unayoiona hapa, kwa sababu kwa Tanzania mchakato wa uagizaji wa mafuta hauagizwi kiolela, hauagizwi kiolela. Taratibu za kuagiza mafuta imepewa kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha namba 168 cha sheria ya petroli sura namba 392, uagizaji wa mafuta nchini unapaswa kufanyika kwa mfumo wenye tija ambao kwa Tanzania wamepewa taasisi ambayo inajishughulisha na jukumu hilo ambayo inaitwa Petroleum Importation Coordinator, PIC. Hawa ndio ambao wanaopewa jukumu la kuagiza mafuta yaje nchini. Kwa hiyo si kwamba kila mmoja anaweza akaenda tu akanunua akanunua akanunua, hapana. Kwa hiyo taasisi hii Yenyewe imepewa tenda ya kuagiza mafuta na kuleta nchini. Kwa hiyo dola inaposhuka, inapopanda thamani, ina maana shilingi ya Tanzania inashuka thamani, hivyo kufanya dola kuwa haba. Anapozungumzia EWURA mdhibiti, anapozungumzia thamani ya shilingi imeshuka, halinganishi na changamoto ya upatikanaji wa fedha mitaani au fursa ya upatikanaji wa fedha mitaani. EWURA mdhibiti analenga moja kwa moja kwenye swala zima la thamani ya fedha za Tanzania dhidi ya thamani ya fedha za kigeni, kwa maana ya dola za Marekani. Hapo ndipo ambapo msingi mkuu wa EWURA mdhibiti unasimamia kwamba fedha za kigeni kwa Tanzania thamani yake imekuwa ni juu zaidi kuliko fedha za Tanzania, hali ambayo inapelekea kuleta changamoto kwenye upatikanaji wa fedha ambazo zinatakiwa kwenda kununulia mafuta. Mabadiliko ya sera za kikodi, lakini pia utofauti wa bei, kwamba kwa sasa hivi mafuta ukitazama katika swala zima la utofauti wa bei katika soko la dunia ni kwamba sasa hivi kumekuwa na wasambazaji wa mafuta wamekuwa wachache. Unajua, wasambazaji wa mafuta wakiwa wachache, ina maana mafuta yanahitajika sana. Kwa hiyo mafuta yanapohitajika sana, hawa wachache walionayo wanapandisha bei ili waweze kupata faida. Mafuta yanapokuwa mengi, ina maana bei lazima ishuke, kwa sababu wao watu watakuwa wanang'ang'ania kwenda kuuza mafuta yao popote. Ukitazama kwa mwaka wa fedha 23/24 kumekuwa na mabadiliko mengi ya kodi. Ukiangalia kwa mfano, kodi ya majengo ilikuwa inalipwa shilingi 12,000 kwa mwaka kwa haya majengo ya kawaida, lakini sasa hivi ni shilingi 18,000 kwa mwaka, ili hali mtu anatakiwa alipe kwa shilingi 1,500 kila mwezi, wakati zamani ilikuwa mwaka wa fedha tu ulioisha wa 22/23 alikuwa analipa shilingi 1,000 kwa mwezi. Utaona hiyo moja, lakini pia salama sana. Kuna baadhi ya kodi zimeanzishwa kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya mzunguko wa uendeshaji wa serikali, na hii nayo ndio imechangia katika swala zima la upandaji wa bei. EWURA CCC inajitahidi sana katika kutoa mawazo, kushauriana na serikali, na mpaka sasa hivi timu yetu inashiriki katika mijadala mbalimbali kuweza kutoa maoni, kuweza kuona kwamba bidhaa zinazodhibitiwa na EWURA haziwi kero kwa Mtanzania, kwa mtumiaji. Kwa hiyo EWURA CCC inashiriki michakato mbalimbali ya namna ya kuweza kuona kwamba tunasaidiaje hii hali, kwa sababu ukija kutizama si mwananchi wa kawaida tu ataumia, hata EWURA CCC nayo inaumia katika swala zima la bei. Kwa hiyo tunashiriki katika kutoa maoni, kwa sababu ukija kutizama sisi ni baraza la ushauri, kwa hiyo tunashauri, na wakati mwingine tunamwambia kabisa waziri mwenye dhamana, hapa jaribu kuangalia watu wanalalamika, na tunatumaini mawazo yetu yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo si waahidi, lakini tutegemee mabadiliko, huenda bei itashuka. Ukitazama tofauti yake si kubwa sana. Tofauti yake si kubwa sana. Kwa mfano, mafuta yanayotolewa Dar es Salaam bei yake lita moja ni shilingi 3,199 kwa bei ya petroli. Tanga ni shilingi 3,245, ili hali Mtwara ni shilingi 3,271. Hii ni nini? Hii inatuonyesha wazi kwamba Kwanza uimara wa magati ya kupakulia mafuta ndio inapelekea hivyo, lakini pia tunasema umbali. Umeona? Kwa sababu ukija kutizama hivi vituo vyetu kwa baadhi ya mikoa ambayo unakuta tunaangalia mikoa gani ambayo inapokea mafuta kutoka gati la Tanga, mikoa gani inapokea mafuta kutoka gati la Dar es Salaam, na mikoa gani inapokea mafuta kutoka katika gati la Mtwara. Kwa hiyo ukiangalia katika hili walio wengi, wateja walio wengi wanapokea mafuta kutoka katika gati la Dar es Salaam ambayo bei yake iko chini. Kwa hiyo ndio maana unaona mafuta wateja walio wengi basi bei zao zinakuwa zinakwenda vizuri. Na hii inakuwa ni katika tunaita bei sehemu ya bei iliyoruhusiwa kama zilivyotolewa kwa mujibu wa kanuni za EWURA za kupanga bei za mafuta kwa mwaka husika. Sawa, kwa mwaka husika. Kwa mfano saizi bei zinapangwa kwa mujibu wa mwaka 2023 ambazo zinatangazwa na gazeti la serikali, zilitangazwa na gazeti za serikali, ilikuwa gazeti namba 421 la tarehe 23 Juni 2023. Labda nitoe wito. Sawa. EWURA CCC kupitia kamati ya watumiaji ya mkoa wa Tabora inatoa wito kwa wauzaji wa mafuta ya petroli Tabora kwamba wanatakiwa kutoa risiti au stakabadhi za mauzo kutoka kwenye mfumo wa kimtandao uliounganishwa kwenye pampu, na wanunuzi wahakikishe wanapata stakabadhi hizo za malipo zilizoonyeshwa jina la kituo, tarehe, aina ya mafuta yaliyonunuliwa, bei ya lita na muda alionunulia. Stakabadhi hizo zinaweza zikatumika katika kudhibiti wanunuzi wa mafuta endapo kutajitokeza malalamiko ya kuuziwa mafuta kwa bei ya juu, lakini pia kuuziwa mafuta yasiyo na kiwango cha ubora. Na hapa ni wasisitize watumiaji wa mafuta, pindi utakapopata tatizo haraka sana, ndani, yani isizidi masaa 24, isizidi masaa 24 uweze kuwa umekwisha toa taarifa, na toa taarifa gari yako ikiwa bado inayo mafuta. Kwa nini utoe taarifa? Ukitoa taarifa itakusaidia kuweza kupata ufumbuzi wa haraka, hali ambayo itakayosaidia wakaguzi kuja kukagua kwenye kituo cha mafuta. Kitendo cha kuchelewa kutoa taarifa kutasababisha hawa wauzaji wa mafuta aidha waweze kuwa wamemaliza mafuta yenye kasoro kwenye matanki au wakatumia mbinu zozote za kuweza kuondoa mafuta yenye kasoro kwenye hayo matenki. Kwa hiyo tunawaomba tafadhali toa taarifa haraka iwezekanavyo.